Tembo wamvue wanivalishe mimi, kwa sababu hakuna tembo aliyewahi kuizalilisha nchi.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTVTanzania.
Hizi kiki zinawanufaisha wale ambao tayari wanaamini kwamba hichi kinaenda kuninufaisha, na kwa sababu hawalengi sehemu moja kwamba mimi nalenga hapa kwenye mziki. Inaweza ikawa ni kika kafanya kiki kwa sababu ya kupeleka biashara zake sokoni. Umenielewa vizuri? Na biashara ziko za aina nyingi kupitia hii industry ya mziki wa Bongo Flava pamoja na movie. Kwa hiyo mimi binafsi mimi naona kwamba kiki hazitufundishi ila bali zinatupoteza.
Kiki zinapoteza.
Zinatupoteza kwa sababu tutafanya vitu kwa kuiga. Tutafanya vitu kwa kuona huyu akafanya hivi, kaenda hivi, kafanikiwa hivi. Wakati mwingine hajafanikiwa kupitia ile kiki. Ila ile kiki tu ameitengeneza kama mazingira ya wao, watu wataki kumwangalia, wamfikirie sana, akae masikioni mwao, akae mawazoni mwao, akae machoni mwake, ila akipeleka biashara yake sokoni. Kwa mfano inaweza ikawa hata matisheti. Akipeleka matisheti yake sokoni, akapiga hela, akatengeneza mazingira ya maisha yake. Lakini sasa wewe ambaye bado uko chini, hujatengeneza kitu chochote ambacho kwa kwamba nafanya hii kiki kwa sababu ya hichi, unategemea nini? Usipopanda ukishuka ni moja kwa moja. Mtu anatumia kitu ambacho kinawapa taharuki Watanzania wote au dunia nzima, lakini mwisho wa siku akishatoka nafasi ile, kuisha habari. Sasa kimesaidia nini?
Harmonize Konde Boy mzee, unampata jamaa anaitwa Tembo sasa hivi, Tembo wa Konde Gang.
Namjua, nampata vizuri, tunampata vizuri, namjua vizuri sababu wakati mwingine tunakutana kwenye mastudio humo na nini.
Mtaje kabisa, unamjua vizuri nani?
Namjua vizuri Harmonize Konde Boy. Namjua vizuri Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo si kwamba simjui, tunakutana kwenye mastudio humo. Kila mtu anavyokuwa anashauriwa na nini. Unajua sisi wasanii vitu vingi tunajifunza kutoka kwa watu, unaelewa? Kwa hiyo unapokutana na watu wanapokuwa wanashauriwa, na mimi najifunza vitu vile wanavyovishauriwa. Kwa ndio maana wakati mwingine unakuta mtu anafanya vitu na vitu vinaenda na watu, jamii inakutazama na kuona kwamba wewe ni mtu bora na ni mtu wa muhimu sana katika jamii inayokuzunguka, hata katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Yeah.
Ukaribu wako wewe na Harmonize Konde Boy ulikujaje?
Ni kazi tu. Ni kazi tu kwa sababu unajua watu tunatembelea ma studio mengi, tunatembelea studio nyingi. Kwa hiyo unakuta leo uko studio ile pale, mnapiga story na nini, kesho utakuwa studio nyingine, mnapiga story na nini. Mwisho wa siku narudi mle mle, mnazoeana hivyo. Kwa hiyo ukaribu wangu mimi na Harmonize tunakutana kwenye mastudio. Yeah.
Vipi kuhusu mahusiano yenu? Waga mnaambizana? Yaani wewe ukamwambia Harmonize mahusiano yako na yeye akakwambia mahusiano yake.
Mimi binafsi naweza nikamwambia jambo langu au mambo yangu yanayohusiana na masuala ya muziki. Na ni vizuri. Naweza nikamwambia na akasikiliza, lakini utekelezaji labda ikawa ndio ukawa hafifu au asiamini kile ninachomwambia, lakini yeye hawezi kuniambia, yeye hawezi kuniambia. Unaelewa vizuri? Yeye hawezi kuniambia kwa sababu anaamini kwamba mimi natafuta nafasi kupitia yeye. Unaelewa? Nataka yeye anisupport. And then sasa action support yeye na mimi ndo nije kujulikana, nije kuonekana na nifanye vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Kwa hiyo hawezi kuniambia mimi, hawezi kunishirikisha mimi kwa sababu ananiona kwamba ni mdogo sana. Ila mimi namshirikisha kwa kila kitu kwa sababu nahitaji vitu kutoka kwake. Naelewa vizuri. Yeah.
Harmonize kwa matukio ambayo anayafanya yanaleta picha gani? Kwa sababu Harmonize inasemekana akamtongoza mtoto wa Kajala ambaye anaitwa Paula, kwamba jamaa anahitaji kuingia kwenye mahusiano wa hang out pamoja kama alivyokuwa na hang out na Kajala mwenyewe mama.
Kifupi mimi nasema ni picha mbaya na haipendezi kwa sisi wa Tanzania. Kwa sababu unapoweza kumtongoza mtoto wa mwanamke wako, yani mtoto wa mkeo, ina maana tuseme kwamba sijui wewe unakuwa ni kabila la wapi, sijui ni kabila gani. Kwa sababu ni kitu ambacho Watanzania hatujakizoea hicho. Kwa sababu tunaamini kwamba mahusiano au mke ni mtu wa kumheshimu sana na yeye akuheshimu sana, kwa sababu mnajenga familia moja. Hawa watoto ni watoto ambao wanataka wajifunze kwenu wewe baba na mama.
Sasa kama wewe unaenda kumtongoza mtoto wa mke wako, wewe unategemea nini? Hata yule mtoto hawezi kukuheshimu. Kwa hiyo kifupi tu ni kwamba hawa wanatuzalilisha, alafu wanatuharibia sisi ambao ni wasanii ambao tunakuja kwa kasi, kwamba msanii kama ambavyo wamezoea kutuongea kwamba wasanii hawawezi wakaoa mke na wakakaa naye wakadumu naye, wala msanii hawezi kuwa na mpenzi mmoja. Umenielewa vizuri? Kwa sisi ambao bado hatujakutana na watu kama hao, tuna uwezo wa kuwakosa kwa nafasi kubwa sana, kwa sababu ya hivi vitu ambavyo vinaendelea kutokea kwa kina Harmonize, kwa kina Diamondplatnumz, kwa sababu wengi wanaona vitu vinatokea kwa watu hawa watu. Unaelewa vizuri? Ndio maana toka mwanzo nikasema kwamba wanatengeneza kitu wakiamini kuwa kwamba wao kinawasaidia, lakini sisi hakitusaidii. Kwa hiyo naamini kuwa kwamba kuna vitu vingi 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 sana hapa. Hata mabinti sometimes wanakata tamaa kuwa na mahusiano ya wasanii kwa sababu ya vitu kama hivi. Ni kitu ambacho hakipendezi hata kidogo. Yaani hata kama ungemwambia mtu yeyote huyo mtu nani, kitu ambacho hakipendezi. Kwa hiyo swala kubwa ni kwamba Harmonize ametuzalilisha, anatuzalilisha sisi. Sisi tunajaribu kutengeneza mziki ambao ni wa kubembeleza, wa kuwabembeleza na kufundisha. Unawabembeleza wapenzi zetu, unawabembeleza wake zetu, unafundisha kwa watoto wetu, unafundisha kwa mama zetu na nini, na sisi pia unatufundisha na wadogo zetu. Sasa kwenye hili hapo unafikiri kwamba unafundishwa kitu gani? Hakuna chochote unachokifundishwa. Kwa hiyo moja kwa moja nasema tu kwamba Harmonize anatuzalilisha, ametuzalilisha, swala ambalo halipendezi na haliwezekani.
Huyu kibonge wa Konde Gang.
Kwanza Harmonize kibonge Konde Gang. Ninachotaka kusema tu kwamba laiti kama Watanzania wote na mashabiki zake kama wangeliona hili kuwa kwamba ni tatizo ili sasa na hata wasanii wengine pia waweze kujifunza, kwa sababu wanaohukumu ni mashabiki. Sasa vyeo vyake vyote vile, tembo, jeshi, wamvue Harmonize, wanivarishe mimi. Wamvue vile vyeo, wanivarishe mimi, kwa sababu huwezi kuwa tembo alafu nafanya vitu ambavyo havifai katika jamii. Unajua tembo ni kitu ambacho kinaheshimika sana dunia nzima. Jeshi ni kitu ambacho kinaheshimika sana dunia nzima. Ukisikia pale kuna mwanajeshi, wewe mwenyewe kupita lazima unyate au usipite kabisa. Kwa hiyo moja kwa moja unaheshimu, si kwamba unaogopa, unaheshimu. Kwa hiyo ukisikia pale kuna tembo, watu wengi wanakuja kumshangaa yule tembo nani, yule tembo nani, yule tembo, tembo kweli, yeye tembo kweli. Sasa wewe watu wanakuja kushangaa unafanya upuzi kama huu, unafanya ujinga kama huu. Swala ambalo haliingia akilini katika jamii ya Kitanzania. Yeah.
We tembo, jeshi, haya majina ayavue kuanzia sasa tunapozungumza hapa.
Aya, kama hawezi kuvua, mashabiki ndio wanamvua. Wamvue, jeshi wamvue, tembo wamvue, waje wanivarishe mimi.
Wamvue hata ule ubonge ule.
Ubonge si unene ule kapewa na Mwenyezi Mungu, na kama anautengeneza kwenye vyakula atakosa chakula atakonda. Atakosa chakula atakonda. Kwa hiyo ule ubonge hawezi wakaumvua kwa sababu huwezi kumkondesha mtu. Ila atakosa msosi kwa sababu atakuwa amehukumiwa na mashabiki zake. Atakosa msosi, atakonda, atakonda tena atakonda sana. Kwa ule ubonge utakuwa umeisha. Lakini kwenye vyeo, jeshi, tembo wamvue wanivalishe mimi, kwa sababu hakuna tembo aliyewahi kuizalilisha nchi. Hakuna jeshi lililowahi kuizalilisha nchi. Sababu unajua, nafikiri tulizungumza jeshi, nafikiri unajua mapana yake. Ya, nafikiri hivyo tu.
Harmonize inasemekana aliona yule mama yule Kajala kwamba ni mtu mzima sana, mambo yasiwe mengi bwana, niingie kwenye mahusiano ni hang out na Paula ambaye bado ndo kwanza mambo hayo sasa.
Kama angekuwa kwamba anafanya vitu ambavyo ni vina impact katika jamii, hata yule mama asingekuwa naye. Asingekuwa naye. Kama ni kuona kuwa kwamba yule mama ni mkubwa, asingekuwa naye. Kwani wangapi wanaomfuata Harmonize? Kuna vibinti vidogo vidogo vimesoma tu vizuri, viko vizuri, lakini saliwaacha akamchukua yule mama. Yawezekana kuna kitu ambacho alikifuata kwa yule mama, lakini pia yule mama, mimi nilisema kwamba yule mama hawezi kukaa na Harmonize.
Bado mtoto Harmonize arudi kwao Tandahimba,
Ndivyo hivyo, hawezi kukaa na Harmonize. Harmonize bado ni mtoto, bado ana akili ya kitoto, bado anaendeshwa. Kwa hiyo ina maana moja kwa moja ni kwamba hata Kajala naye alibugi step. Unajua hata kama ni kiki, uangalie sehemu unapotengenezea kiki. Hakuna, ni heri kwa sababu Bongo Movie tunaamini kuna wasanii wengi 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 tu ambao wana uwezo wa kutengeneza kiki wao kama wao na zikaenda vizuri tu. Shika mna nielewa vizuri. Lakini alivyoona kwamba Harmonize anamfaa, akipita kwa Harmonize ana uwezo wa kupata vitu vingi na kufanya mambo mengi na jina lake kujulikana na kuhiti na kutamba. Halafu vinakuja vinatokea vitu kama hivi. Vyote mwisho wa siku unakuta vinapotea. Hata Mungu hapendi pia. Yeah, hata Mungu hapendi. Kwa hiyo mimi nasema hata Kajala naye si kwamba alikuwa yuko sahihi. Kwa anajua alichokuwa anakitafuta, japokuwa mimi sikijui.
na ameshakipata. Si hayo tayari kinachoendelea sasa hivi.
Kashakipata, ya kashakipata, na ndio maana unaona kila kona Kajala, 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 Kajala. Hey, watu wengine wanajaribu kufanya kwamba waende hivi sijui nini, lakini mwisho wa siku haviendi. Lakini yeye alichokuwa anakitafuta kashakipata. Sasa Harmonize unafikiria kwamba kama siku za ririka, kama siku za rawika, mwisho wa siku atakuja kwenda kwenye show, alafu kwenye show hakuna anayeingia kwa sababu ya vile vitu anavyovifanya ambavyo havina impact katika jamii na havimfundishi mtu, kwa sababu tunasema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo lazima ufanye vitu ambavyo vinamfundisha mtu kuanzia kizazi cha chini, hata wale waliopita kama walikuwa wanakosea, ambao ndio wazazi wetu na bibi zetu na vibibi vyetu, kama bado wapo wanajua kumbe hili sisi tulikosea. Tunaona kwamba wamelipeleka vile imeenda vizuri, lakini sio kwenye masuala haya ya kwenda kumtongoza mtoto wa mke wako. Wapi na wapi ndugu yangu, wewe ulisikia wapi? Swala ambalo haliwezekani. Hey.
Bwana mtazamaji, unaambiwa hadi sasa tunapozungumza hapa yule mwanamama Kajala tayari kashaondoka, hayuko Bongo bwana, yuko nje huko, kafikia kwenye mahoteli makubwa, amejificha kabisa na kula bata na yule mtoto Paula. Wameona kidogo atulize tulize upepo, maana upepo sasa hivi umehama, upepo umekuwa mbaya kwao, au sio?
Upepo unapokuwa mbaya lazima na wewe ukimbie, na kinachokukimbiza si kujificha wewe, bali unaficha aibu zako, kwa sababu kila unapopita wanakusema yule. Ndio maana mimi nasema kwamba siku zote wasanii wanaotembelea kiki kama hizi wanatuharibia sisi, kwa sababu ukiangalia kwamba kuna mabinti wazuri tu na wamesoma vizuri tu, yani wamesoma. Ukimwangalia binti kwanza ametulia na nini safi, elimu yake iko vizuri, ana uwezo wa kupata ajira popote, lakini wanashindwa kuwa na sisi kwa sababu ya vitu kama hivyo. Naelewa vizuri, kwa sababu ya vitu kama hivyo. Sasa imekuwa ni aibu. Kama ni aibu ile pale, unafikiri mimi hata kama ni Paula kwamba haya ninaenda namwambia bwana Paula ni 1 2 3, mimi na wewe nataka kidogo tujenge urafiki ambao ni wa kudumu, tena ikiwezekana wewe urafiki wa maisha ya ndoa ya kufa na kuzikana. Unafikiri anafikiria nini kwenye akili yake? Kwa hiyo lazima kwanza niangalie, alafu aone kwamba huyu si ni wale wale, huyu si ni wale wale. Kwa mwisho wa siku sisi hawa watu wanaotengeneza hizi kiki wanatuharibia sisi, tunawakosa hawa mabinti, hawa watoto wazuri ambao wangeweza kukaa na sisi na tukawatuliza kwenye mapenzi mbashara. Unaelewa vizuri? Kwa sababu ya wao kufikiria vitu kama hivyo.
Mbona muangalia sana dada aliyepita hapa vipi?
Sasa tunapozungumza binti mzuri akipita mzuri lazima umwangalie.
Au ndio kashadondokea pale tena?
Yaani wewe
Nazungumza hapa kinaona jicho linafanya hivi.
sasa anapita pita, yawezekana yeye mwenyewe kashadondokea kwangu. Hey, yawezekana kwa sababu anapita pita, anapita anaenda, anapita anaenda. Na akipita tena namuita.
MB Dogg Master Like Karateka anaangalia PTVTanzania bwana, ni hivyo yani. Hashtag nakuja. Watu wakae tayari. Prominent Boy, Zine House, one love.